Dada ataenda tusaidie. Tuna kituo cha polisi kiko hapo Kawe, ataenda hapo atoe maelezo, hivi ameanza lini kukopesha, sawa, alafu tuone, lakini tuhakikishie yale yote ambayo yametendeka tunaenda kureverse, pamoja na hizo riba ambazo mmekatwa kwenye eneo hili. Walipaswa kama anataka kukopesha, si wanajua wao ndio wanatoa hiyo mikopo, si akukabidhi, alafu ule mshahara ukitoka achukue. Kwa nini akukupe hapa 100,000 ambao ulistahili kupewa, alafu asubiri tena akukate 140,000? Hiyo haikubaliki hata kidogo. Sawa, afisa utumishi? Kwa hiyo utatusaidia hiyo kuanzia leo. Kwa hiyo tutengeneze mahusiano mazuri, tuhakikishe stahiki za vijana hawa kama mikataba yetu inavyotaka, kama sheria za ajira zinavyotaka, basi hawa vijana waweze kutimiziwa hizo, na hili tutalisimamia, na tuombe wenzetu, manager unayesimamia mradi huu, lisimamia hili kwa hawa vijana hapa, ili tuondoe manunguniko. Tunatamani baada ya huo mradi kukamilika, tunasema kaya 11,000 zitakuwa tena hazitirishi maji machafu, hawatakuwa na malori ya kwenda kunyonya maji machafu. Sawa? Basi toka tunafurahia hayo na gesi na vitu vingine, hawa pia waondoke hapa, popote watakapoenda wawe na memory mzuri kwamba walifanya kazi, matokeo haya tunayoona ni wao. Hajapewa barua, hajapewa na ameondolewa kazini.
Ni hajapewa. Barua zao ziko tayari.
Likoje?
Wao walikuwa wanataka niwatumie barua kwenye simu, kwa sababu siku wamekuja, mimi nilikuwa na kazi nyingine na attend, nilikuwa na kikao, walikuja watu wa nani, kamati ya bunge, kwa hiyo nilikuwa naandaa kikao, nikawaambia waje siku nyingine. Siku niliyowaambia waje hawakuja, ila barua zao zilishaandaliwa zipo.
Kwa hiyo walikuja hapa, wewe ukawa na shughuli zingine.
Ndio, ndio.
Ulifanya jitihada gani kuhakikisha barua hizi zinawafikia? Maana ni haki yake, kwa sababu akienda kutafuta kazi sehemu nyingine ataulizwa uzoefu ukoje.
Walisema watanitumia namba niwatumie barua zao kwenye simu. Sasa kwenye simu sio sahihi sana kwa sababu kwenye simu sio sahihi sana kwa sababu inaweza ikawa umeandika jina sio lenyewe, anatakiwa asaini agonge muhuri. Kumbuka zile barua wanavyochukua pia wanapeleka NSSF. NSSF jina likitofautiana na huku inakuwa ni tatizo. Wanarudi mara nyingi na hizo barua kwa mtindo huo.
Unanipa mkataba wa miezi 3, unaniambia nifikishe mwaka. Ndio nipe likizo. Wakati nimefanya miezi 9 unanifukuza. Nategemea likizo nitaipataje? Mheshimiwa, hata ungekuwa wewe. Nimefanya kazi Selander, ilikuwa kupita miezi 6 na Ubungo pale nani flyover. Ukipita miezi 6, miezi 7 unapewa hela yako ya likizo, kwa sababu kila mwezi una siku za likizo. Alafu cha pili, kila kitu kinatusumbua hapa. Mishahara inachelewa. Ukiuliza mshahara nini, nakwambia njoo ukope hela ya riba, kwa sababu anakopesha riba, tunanyanyasika kwa ajili yake. Huyu laki kwa laki na 30. Laki na 40. Ukienda kuuliza mshahara, wanyoshe mkono, wengi wapo, wengi, wengi, wengi sana.
Kuna hela ya likizo na madai ya malimbikizo. Maana kitendo nilichoachishwa kazi hapa ya kwamba mimi ni jamaa yake ni jambazi, barua ya mheshimiwa uliisoma ya kwamba mimi nimetoa taarifa ambazo si za kweli za kiofisi ambazo ni za mbao. Inawezekana mimi nilihesabu mbao lakini nikapeleka taarifa ambayo haikuwa na ukweli, ambayo mheshimiwa sijawahi hesabu hapa ambayo nilikuwa nafanya nao kazi toka mwaka 2025. Sijawahi fanya kitu chochote na sijawahi hesabu kitu chochote cha kiofisi. Maana yake ripoti lote lilikuwa linaandikwa na yeye mwenyewe mheshimiwa bosi wetu.
Na sisi tumekuwa tumepokea maelekezo, mojawapo ni hayo kama walivyoeleza wenzangu kwamba nadhani pia kuna changamoto ambayo tumeshawaeleza wenzetu wanaosimamia kwamba elimu kwa vijana wetu ambao wanakuwa wanawaajiri, kwamba asije akawa na matarajio wakati anaingia alafu baadaye unakuja kumwambia hapana, sio hivi, ni hivi. Kwa hata ile mikataba yao wanavyosaini wao wanawaelimisha, na ni miradi yetu yote tumetoa maelekezo wawaelimishe kwamba anastahili nini, astahili nini, alafu anavyoingia anakuwa amefanya nini, amepima, kwa sababu huyu anatakiwa kufuata sheria za nchi za utumishi, lakini na mikataba ambayo tumesaini. Pale anapokiuka hizo sheria hizo, ni wajibu wetu kufanya nini? Kumchukulia hatua au kumkumbusha. Asiporejea, maana yake tutachukua hatua za kimikataba pamoja na miongozo ya viongozi wetu. Lakini hapo kwamba ile mikataba imekidhi matakwa ya kisheria ya nchi na za utumishi, kwa hiyo ni wajibu pia wa vijana wetu kuelimishwa, kueleweshwa, isije kwa mikataba iwe kwenye lugha ambayo kama iko kwenye lugha anayoelewa aelimishwe kwamba hii inasema hivi na hivi, ili anaposaini, anapofanya kazi iende.